Awali, na ndio maana nimetoa maelekezo yale kwamba wale ambao hawako kwenye mfumo ni wanatakiwa kujisajili sasa na OSHA ili waweze kutambulika na kuwa kwenye mfumo rasmi. Wale ambao hawapo kwenye mfumo rasmi, akipata janga kazini, yani mahala pa kazi, atakwenda WCF. Akienda kule na sisi tutapata taarifa kwamba kuna mwajiri ambaye hajajisajili na OSHA kwa ajili ya kuweza kulinda usalama wa mahala pa kazi. Kwa hiyo nirudie tena rai yangu ile ya kuwataka waajiri wote waweze kujisajili katika OSHA kuendana na sheria ile namba 5 ya usalama ya afya na usalama wa mahala pa kazi. Kama nilivyokuwa sema kwenye taarifa yangu hii, ndio maana tunasisitiza sana kuweza watu kama alivyouliza dada pale mwanzo, kuweza waajiri kuwa wamejisajili. Kama mwajiri hajajisajili na OSHA, ina maana ni ngumu kuweza kuregulate ni namna gani pale mahala pa kazi panatakiwa pawe kwa ajili ya usalama wa wale wanaofanya kazi pale. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba ndio maana WCF ipo kwa ajili ya compensation kwa mtumishi yoyote atayeumia mahala pa kazi. Kwa hiyo ni muhimu vile vile kwamba watu kuhakikisha kwamba wanafata sheria, taratibu na kanuni zilizopo juu ya masuala mazima ya ajira hapa nchini ili kuwalinda wale wanaofanya kazi kwenye taasisi husika.